Sawa, hii hapa ni Face Media na mimi ni Prince kama kawa. Cha kufanya ni kuhakikisha kwamba una stick around then unampa mwanao signal right now. Face Media we on information update exclusive, hapa ndo mahala pake. So slow down, stay with us. Hii hapa ni Face kama kawa. Leo tumemface jamaa ambaye anafahamika kama Ngarenaro Boy, Boy Ngarenaro ni upcoming artist. Napiga naye mastori kama kawa mitaa ya Sinza. Bwana, na siaka zetu ni kuhakikisha kwamba tunawafesi wasanii wadogo, tunawasogeza kwa sababu wao pia wana kitu. Lakini pia tuko na Sapo Products, watengenezaji wa keki ambao wao wanakupa choice ya kuchagua flavor ambayo wewe unaipenda. I don't know unapendelea flavor gani? Unawezekana wewe unapenda strawberry, at the same time unapenda chocolate. Lakini pia tuko na Juice Kingdom, watengenezaji wa juice fresh ambao wao pia wanakupa glass moja ya juice kwa bei ya chini kabisa. Wanapatikana Sinza Afrika sana, lakini pia basi stendi Tabata Segerea. Sapo Products wao wanapatikana Mabibo sokoni, lakini pia Sinza Vatican. Huyu hapa jamaa bwana, anakwaje?
Poa poa, ni aje asi?
Shwari.
Da, shwari asema.
Unaonekana kama confidence inakata kiasi fulani, inakuwaje hii?
Hamna, niko mzuka, mbona mzuka ni mwingi arifu.
Uko fresh.
Ya, niko nondo mwanangu.
E bwana, hii hapa hii.
Au
Ah, e bwana, una watu wanakufahamu kwa nani au unaitwaje?
Ya, naitwa A-Boy Ngarenaro.
Kwa nini A Boy Ngarenaro?
Ni A-Town au sio bana? Hiyo ni A-Town pia nimebeba Arusha yani.
Yaani kwamba unapeperusha bendera ya Arusha.
Eh, Arusha pia mi mwenyewe vile.
Unapiga mbanga gani?
Ah, nafanya mziki sema na mishe zingine ndogo ndogo
Kama zipi?
kama nguo.
Ah, unafanya biashara ya nguo.
Ya, eh.
Watu wanakutambua kwa msanii wa aina gani? Unaimba mziki wa aina gani?
Mi nafanya mziki wa hip hop.
Mziki wa hip hop.
Ya.
Ni rapper.
Ya, na rap ase.
Ah, una ngoma gani so far toka umeanza game? Achana zile ambazo uliachia then zikawa sio official. Ngoma official unazo ngapi so far?
Ah, kwanza kabisa sasa hii ninayo ndo achana zile ambazo nimefanya sasa hii na ngoma yangu ambayo ndo nimeachia ya kwanza kabisa official yani inaitwa Sijaona.
Kwa hiyo hujaona
Ah, sijaona yani naweza nikasema sijaona vitu vingi.
au hujaona rapper kwenye game?
Rapa kusema ukweli naweza nikasema sijaona pia.
Haujaona rapper yeyote?
Sijaona pia rapa ambaye yani anaweza flow labda kama mimi ama yani rapa ambaye anaweza kutisha
Hamna.
zaidi ya mimi mwenyewe.
Kwa hiyo wakina Kila, wakina D, wakina Lunya tunawaweka wapi? Pia hujawaona.
Wao wanafanya na mi pia nafanya, kila mtu ana level zake, lakini sasa mimi hapa naona niko tofauti, niko tofauti sana. Ujio wangu mimi ni wa tofauti tofauti hata nao sasa hivi watu wenyewe si unajua kizazi kipya cha sasa hivi, kwa watu wanaangalia sasa hivi, mimi najikuta niko tofauti na wao,
Na utofauti kwamba wao wewe ni mkali kuliko wao, si ndio tofauti huo?
ni hivyo.
Ah?
Ah, ni hivyo.
Ah, tunathibitisha vipi hili? Na mtupe hata kionjo hata kidogo tuone, yani hata kwa sekunde 10, 15.
Komesha kabisa vile vimada wakijipitisha kama kishada atukiserereka tunakaba breki zinakaba kwa kunyang'anya au sio bana ibwe ngare eh.
Bwana, hii hapa hii. Ah, tuzungumzie ngoma ambaye umeiachia. Hujaona, imekupa ramani gani kwenye game toka umeiachia na sasa hivi unaionaje?
Ah, kwanza kabisa nashukuru Mungu sasa hivi unajua mahali nilikofikia sasa hivi na kipindi ile sasa hivi niko kwenye mstari ulionyooka, ila tu ni sawasawa na mtu ambaye niko labda, unajua mtu ambaye niko kichakani, alafu sasa ile natafuta rodi ya kutokea, alafu najikuta niko barabarani sasa nyumbani, sasa kufika ndo kipengele. Kwa hiyo nitakiwa tu ni mtu kunipa lifti na kunifikisha nyumbani ya, ila nikisema niende mdogo mdogo pia nafika nyumbani ado ado.
Kusogeza. Ado ado. Ah, unaipimaje game? Game unaionaje? Ni nzuri au kipi ambacho inawezekana ni changamoto sana kwako kwenye game ya hip hop sasa hivi?
Ah, mi kwangu mi naona kila kitu kipo sawa,
Kwamba unaweza ukachana mawimbi kivyovyote.
napepea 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 kwa sababu mi nimekuja na ile kasi ya unasemaga kasi ya ajabu kwamba siangalii huku na huku, mi napepea na kasi yangu ambayo niko nayo.
Ah, unatoka hii town, right? Vijana wengi wa Arusha wakitoka Arusha huwa wanasema kwamba wazazi wanawa bless kwamba wewe mwanangu unaenda Arusha, unaenda Dar kufanya mziki, lakini hakikisha unamtafuta Joh Makini, aidha Lodaizi au Jinako au Nikki wa Pili akupe mwongozo wa kazi. Hii ina ukweli gani?
Kwanza kabisa watu wajue kwanza mi natokea Kondoa, si unaelewa? So Arusha nimeishi, ila wazazi wangu mama baba wote Kondoa, si unaelewa? Kwa hiyo zile yani zile ruti Arusha, sema Arusha nimekaaga sana sana sana. Kwa hiyo mi Kiomboi kabisa ni Kondoa, ila Arusha ni sehemu ambayo nimeishi, na pia kule na watu wangu ambao wanajua Chalina ni waomu na kule wanajua Chalini ni waomu. Kwa hiyo mimi naibeba yote. Kwa hiyo mimi ni familia yao yote na Arusha, yeah.
Kondoa na Arusha. Kwa hiyo tuseme wewe ni Kondoa Arusha, lakini sana sana sasa hivi unapeperusha bendera ya Arusha.
Sasa hivi ni mokomoko Arusha Kondoa, yani wote najua wananifahamu na wananifuatilia, na pia naomba na wengine wazidi kusikiliza kazi zangu na waangalie nini nafanya.
Na wanakufuatilia.
Kama nilivyoahidi mimi napepea tu, yani wataona ujio wangu ambao, kwa sababu hii ngoma sasa hii niliwaachia sijaona, na hisi inakuja ingine tena zaidi ya hii. Kwa hiyo wakae tu mkao wa kula yani.
Ngoma ijayo unawezaje ukaona? Kwa sababu mwanzo hujaona kabisa.
Sasa hii kama sijaona, sasa hivi itakuja sijaona zaidi.
Hujaona yani bado.
Yani mimi naamini hapa napofanya wanaona kama ndo nimefanya, lakini bado fanya bado.
Bado hujafanya. Sawa. Bwana tuzungumzie kidogo, game imekuwa business. Sasa hivi muziki ni biashara. Na unafanya kwa producer gani wewe?
Mi niko pale na Brothers Genius, niko na Genius 66, niko pale na Brondro anatushikashika mkono, unajua. Kwa hiyo nashukuru sana pia kwa hapa nilikofika, yote ni kwa sababu yake, si unaelewa? Kwa hiyo yani shout sana my brother Genie, ndio maana na sasa natisha na vipengele vyangu vipo, ndio hivyo vitu ambavyo nakwambia ni vyuma vinadondoka.
Na tuzungumzie kidogo payment. Kwa producer kibongobongo imekuwa ni tatizo la blames, yani lawama zimekuwa ni nyingi sana kutoka kwa maproducer kwamba wewe tunafanya ngoma kali lakini hatuoni pesa. Na inafahamika zaidi kwamba upcoming ndio huwa wanalipia Session Studio kuliko wasanii wakubwa. Umempay bei gani huyu jamaa na unafanya kazi kama mkataba au uko naye tu kile kiuana?
Hamna, yani siko naye kimkataba, ila ni ile unajua mdogo wangu wewe mfanya kitu, wewe una kitu, fanya kitu, unajua. Kwa hiyo ananishika mkono, unajua kunishika mkono ni kama kunisupport, ili na mimi mwenyewe anaona kijana ninaye hasa, lakini anaona huyu ni msogeze hatua afike, hata kama sina cha kumpa kile kikubwa, ila support yake na huruma yake na vile roho yake ilivyo, basi ndio kile ameona kipaji changu, na ndio maana anasema basi ngoja nikushike mkono.
Ameona kipaji.
Kwa hiyo nashukuru sana hapa nilikofikia.
Kwa hivi upo upcoming artist. Unaweza ukawa msanii mkubwa na ukatambulika international, maybe hela zikaanza kuja, ukamove, ukatafuta maybe producer wako kaachana na yeye kwa sababu yeye alikuwa ni mwanzo, lakini kutokana na maproducer jinsi na muziki unavyobadilika inawezekana ukabadilisha producer, lakini akaona kwamba alikutoa na hakukuwa na mikataba yoyote. Hii ndio migogoro ambayo kila siku tunajaribu kuiclear. Kwako ikoje? Weka sawa hii.
Mimi hapa mwanangu nikwambie, yani unajua ile ni familia. Unajua ile ni familia, ni familia ambayo niko nayo. Kwa hiyo sidhani hata kama naenda kufanya ngoma kwa producer mwingine nitafanya, lakini huku hapana.
Huwezi kukimbia.
Siwezi kukimbia na sidhani yani, na naombea Mungu sana hiyo roho isinijia hivyo.
Wengi wamekimbia mzee wangu.
Ni wao sasa, ila mi kwa mimi hapa najizungumzia mimi. So unajua najizungumzia mimi, sidhani kama hiyo roho itanijia hivyo. Na ila kwenda kufanya kazi sehemu nyingine nitafanya sehemu nyingine. Yani unajua ile nitacheza kote, nitalala hata nje ya nyumbani kwetu, lakini nyumbani lazima nitarudi.
Kwa sababu ni home.
Ni nyumbani yani, kwa sababu ndo nilikolelewa mpaka nakuwa hapa. Kwa hiyo siwezi mdharau mtu yoyote.
Sawa. Ngoma uliyoiachia imekupa tathmini gani? Game inahitaji kitu gani so far?
Game sasa hii inahitaji ni mikazo. So unajua sasa hivi inahitaji ni mikazo, pia heshima sana na kufanya kitu kizuri.
Sawa. Unafikiri hip hop imekuwa ni biashara kama inavyosemekana nyuma alikuwa sio biashara? Na tumeona wasanii wengi wa hip hop wakiswitch, wakilegeza, wenyewe wanasema kwamba wanalegeza. Wewe unaionaje hii? Nem pia iweke clear.
Mziki wote ni biashara. Sasa hii ilikuwa ni zamani. Si unajua wanasema ni ilikuwa ni zamani, lakini sio sasa hivi. Sasa hivi mziki wote ni biashara, unalipa.
Unalipa.
Ya, unalipa.
Okay sawa. Unaonaje ngoma uliyoiachia? Inaenda na inakuonyesha kwamba ya unasogea au ni nini?
Inanipa imani kubwa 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 sana kwamba yani kwanza walivyonipokea ni tofauti na kipindi ile. Unajua kipindi ile nilitoaga nyimbo yangu ya kwanza moja, pia ni ikapoteleaga juu juu.
Haikuwa na mapokezi.
Alikuwa iko tu na mambo ile, unajua tu mtu fulani kaacha ngoma, lakini unajua siko kivile. Lakini sasa hii mpaka hata najua mpaka sasa hii hapa nilikofikia ngoma imeenda sana, nimewashukuru sana sana, na mpaka hao ndo wananipa mimi nguvu ya kufanya kitu kingine zaidi.
Sawa. Unafikiri sasa hivi ulikofikia unahitaji kufanya collab na nani ambaye unahisi kwamba ukifanya itakuwa imekusogeza kwa kiasi fulani, au wewe mwenyewe ulikuwa unatamani before hujaingia kwenye game, nikiingia kwenye muziki nikianza kufanya game serious, huyu bro lazima nimcheki. Ni nani?
Dogo Janjaro.
Janjaro.
Ya Janjaro in the building.
Unakutana naye
Ya, nakutana naye.
baada ya kumhadisia story imekuwaje?
Anaambia mdogo wangu tunafanya. Na yani soon, unajua hii kitu kinakuwa kipo kwenye maandalizi. Siwezi tu kukurupuka hivi haraka haraka, na pia yeye mwenyewe ana ratiba zake ni mingi. Kwa hiyo je, alivyoniambia kwamba sikilizia, mimi basi nasikilizia kwa sababu si niko kwenye hiyo my family. Kwa hiyo najua siku yoyote jio linadondoka. Sema tu yeye yuko na maratiba yake mingi, si unajua anasafiri, anaenda wapi, anaenda wapi. Ya, kwa hiyo mimi nimekula.
Kwa sababu ni mtoto wa Arusha pia umemtafuta Dogo Janja ambaye ni wa Arusha.
So kwa sababu ni Arusha ndo alikuwa kwenye akili yangu, yani kwanza huyo lazima nifanye naye kazi. Achana tu na Arusha kwanza, ila huyo toka nikuwa chali hivi, yani nilikuwa naapaga hadi naapa na lamba chini kwamba huyo lazima nitafanya naye ngoma na nitaomba nitafanya, yani si nikwambiaje hivyo.
Na hilo unaona linakamilika.
Namshukuru Mungu, naona nashukuru Mungu sana sana sana. Naona.
Waambie chochote fan wako ambaye unaona wamekupokea vizuri na wanakusupport. Nini unawaahidi?
Yao yao au sio bana, iboy Ngarenaro au sio? Mimi nawadondoshea mavitu ya ajabu au sio bana? Kama nilivyosema, hamna mtu ambaye atafanana na mimi, si unaelewa? Hamna mtu ataweza nitisha kwenye rap yangu. Kwa hiyo muamini, nitawadondoshea kitu kizuri. Kaeni mkao kunipokea kijana wenu, au sio bana? Love, au sio bana?
Yes, hapa ni Face Media kama kawa na mimi ni Prince, tulikuwa na A Boy Ngarenaro kutoka A Town kama kawa. Tumepiga mastori mengi, kazi yetu ni moja kuhakikisha kwamba tuna face habari zote za kiburudani, then tunazidondosha, tunakuwa tumeenda sawa kama kawa. Kwa Instagram tucheki kama Face Media TZ, lakini Facebook pia ni Face Media, Twitter ni Face Media, lakini pia usiache kusogea kwenye YouTube channel yetu kwa kuandika Face Media TZ, then ukutane na habari zote za kiburudani ambazo tayari tumesha kudondokea. Stick around, stay with us. Instagram, Twitter pamoja na Facebook zote ni Face Media TZ. Lakini pia nikwambie tuko na Sapo Products. Wao ndo wanatupa power, watengenezaji wa keki ambao wao wanakupa choice ya kuchagua testi ambayo wewe unaipendelea. Nenda kwenye akaunti yao ya Instagram, andika Sapo Products, lakini pia nenda Mabibo sokoni, kuna duka lao la keki, unakutana na keki zote za unyama, birthday na nini. Bwana, umezaliwa tarehe ngapi wewe?
Bana, mimi nimezaliwa tarehe ni kijana.
Bado ni kijana mwenye miaka ya kutosha.
Bado ni miaka yake, kijana mwenye miaka yake.
Noma sana. Sasa kuna jamaa anaitwa Sapo Products, wao watengenezaji wa keki. Fika tu birthday yao, wacheki, afu utaona maunyama yao.
Basi haina tabu. Basi mimi nahisi soon itakuwa hivyo, tatisha mapema tu.
Utawacheki, sio? Bwana, salute sana na mimi ni Prince kama kawa, nipo na Eboy Ngarenaro. Yeo yeo.